Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania yaani TPSF imesema ina deni kubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hususan katika usimamiaji wa kulipa kodi. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa taasisi hiyo Angelina, ambapo amesema sekta hiyo inaunga mkono maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan na watashirikiana na serikali katika hatua zote za utekelezaji wa majukumu yake. Naitwa Mika Ndaba.
Kwanza tunatoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, familia na Watanzania wote kwa kumpoteza rais wetu mpendwa hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pili, tunapenda kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kuapishwa kwake kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sekta binafsi tumefarijika kumpata rais anayeendelea kuiamini sekta binafsi katika kukuza na kuinua uchumi kwa maendeleo ya Watanzania wote. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshiriki katika kujenga misingi ya uadilifu, uzalendo, ujasiri na uchapakazi, na ni kiongozi ambaye amekuwa karibu sana na sekta binafsi. Wakati wote alipokuwa makamu wa rais, alihudhuria shughuli nyingi sana za sekta binafsi ikiwemo vikao, makongamano na matamasha bila kubagua shughuli ndogo au kubwa. Nafikiri wote ni mashuhuda na kongamano la mwisho ambalo alihudhuria lilikuwa ni la siku ya wanawake ambalo liliandaliwa na sekta binafsi. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 6 mwezi wa 4 2021 kwetu sisi imefungua ukurasa mpya na kuleta matumaini mapya. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ni deni kubwa kwa sekta binafsi, na deni hili tutalilipa kwa kuhakikisha tunasimama katika misingi ya uzalendo na uadilifu katika swala zima la ulipaji kodi ili kazi iendelee kwa kasi zaidi. Sekta binafsi Tanzania inaunga mkono maagizo yote ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na tutashirikiana na serikali katika hatua zote za utekelezaji wake. Tungependa kushauri mambo machache ambayo tunaona ni muhimu yakafanyika ili tuweze kupiga hatua kwa haraka. Jambo la kwanza ambalo sekta binafsi ingependa kuishauri serikali ni kubadilisha na kuboresha mifumo ya kodi. Overhaul tax correction and administration systems. Sekta binafsi inashauri mifumo ya kodi ifanyiwe marejeo na maboresho. Ni wakati muhimu kwa mifumo yetu kuangaliwa upya ili kuondoa migongano kati ya taasisi zinazotoza kodi na walipa kodi. Na katika hili tungeomba ushauri wa aliyekuwa waziri wa fedha na mipango wa awamu ya tano ambaye sasa ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 6 mwezi wa 4 2021 kwetu sisi imefungua ukurasa mpya na kuleta matumaini mapya. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ni deni kubwa kwa sekta binafsi, na deni hili tutalilipa kwa kuhakikisha tunasimama katika misingi ya uzalendo na uadilifu katika swala zima la ulipaji kodi ili kazi iendelee kwa kasi zaidi. Sekta binafsi Tanzania inaunga mkono maagizo yote ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na tutashirikiana na serikali katika hatua zote za utekelezaji wake. Tungependa kushauri mambo machache ambayo tunaona ni muhimu yakafanyika ili tuweze kupiga hatua kwa haraka. Jambo la kwanza ambalo sekta binafsi ingependa kuishauri serikali ni kubadilisha na kuboresha mifumo ya kodi. Overhaul tax correction and administration systems. Sekta binafsi inashauri mifumo ya kodi ifanyiwe marejeo na maboresho. Ni wakati muhimu kwa mifumo yetu kuangaliwa upya ili kuondoa migongano kati ya taasisi zinazotoza kodi na walipa kodi. Na katika hili tungeomba ushauri wa aliyekuwa waziri wa fedha na mipango wa awamu ya tano ambaye sasa ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mpango, aliyoutoa tarehe 7 mwezi wa 6 2019 katika kikao cha Baraza la Taifa la Biashara TNBC ambacho kilifanyika Ikulu Dar es Salaam. Kilihudhuriwa na wajumbe wa Baraza la Taifa la Biashara lakini na wafanya biashara watano ambao walitoka katika kila wilaya. Aliongelea kuhusu uhitaji wa kufanya tathmini ya mifumo ya kodi, na tungependa kumnukuu kama ifuatavyo. Maneno ya Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Mheshimiwa Rais, mimi ninafikiri kwamba mfumo wetu wa kodi na tozo umekuwa kuukuu. Kama nakumbuka vizuri, mara ya mwisho kama taifa tumefanya comprehensive review ya mfumo wa kodi, tozo, mapato na mapato ya serikali na matumizi ilikuwa mwaka 2009. Inaomba watumishi wa serikali na taasisi waweze kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ili kupata matokeo ya haraka, marekebisho ya sheria panapohitajika na kanuni na taratibu kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais.